Hao wakina Lema alikuwa mbunge hapa zaidi ya miaka 10, hakuwahi kuita bodaboda hata siku moja kutueleza kwamba namna gani tunaweza kujiinua kiuchumi. Lakini leo wanakuja wanatuambia sisi tukaandamane. Niwaombe viongozi wa Chadema, unapomwambia mtu aandamane unamnyima mkate wake wa siku, kwa sababu ule muda anaoandamana mtu yule anaweza akajipatia 20,000, bodaboda anajiweza akajipatia 10,000 yake akaenda kula na mkewe. Kuandamana ni kupoteza muda, ni kupoteza wakati, lakini pia ni kumtoa mtu katika kutafuta riziki yake na kwenda kufanya maandamano ambayo hayana faida yoyote. Sisi tunaikubali serikali yetu, tunamkubali rais wetu, na sisi kama bodaboda tunatoa tena tamko na tunatoa maelekezo kwa vituo vyote vya bodaboda vilivyoko jiji la Arusha kwamba kusitokee bodaboda yoyote akaondoka na pikipiki yake kwenda kujiingiza kwenye maandamano, kwa sababu hayana faida kwetu wala hayana maslahi kwetu, kwa sababu sisi tunachoamini nchi yetu ina amani, na chokochoko za nchi yetu zinaanzaga hivyo hivyo kisiasa. Leo utawaambia watu waandamane, wataruhusiwa, wataenda kuandamana, ni haki yao. Lakini kesho utasema waandamane, kesho kutwa, kesho kutwa, unawahamasisha watu, alafu nchi yetu itaingia kwenye uvurugu ambazo hazina mpango. Nchi yetu ina amani na tutaendelea kusimamia amani ya nchi yetu. Sasa haka kitu ambacho serikali tayari ilisharasimisha pikipiki ziingie ili vijana wajiajiri, alafu badala atokee mwanasiasa aje atuambie tena kwamba mnataka mtoke kwenye pikipiki muende sehemu fulani, anatokea mwanasiasa anakuja anasema bodaboda ni laana, kazi ya laana, tena anakuja anasema tena tukaandamane. Sasa sisi hatuwezi kuchanganywa kama zege. Sisi tunajitambua, tutafanya kazi zetu, lakini siku hiyo ya maandamano sisi tutahakikisha tutasimamia vijana wetu wasiende kudanganywa kuandamana, kwa sababu wanapoandamana hakuna majibu sahihi kwamba ukienda kuandamana ukirudi utasaidiwa nini. Uandamane leo utoke sijui Ngulelo, utoke sijui Kimandolu, uende sijui wapi. Watanzania sisi tuna njaa, tunataka tutafute mkate wetu, alafu mtu aende akatuandamanishe huko, alafu mwishowe vyombo vyetu viharibike, alafu hakuna mtu atakayetusaidia.